Haya, leo tukiwa hapa katika Bunge la Mwananchi Chokaa, na wakaribisha wanabunge oe, wanabunge oe. Leo hii mimi nataka kuongelelea juu ya youth leader kidogo ambaye ni kiongozi pale katika chama cha ODM. Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye anaongoza chama cha ODM, kwa kweli wangetafuta mtu mwingine waweke katika position yenye ambayo wameweza kupatia Mheshimiwa Oburu Odinga, kwa sababu hata ukiangalia jinsi ambavyo anavyopeleka mambo, apeleki jinsi ambavyo inavyostahili. Kwanza, juzi nimesikia akisema kwamba yani Mheshimiwa Oburu Odinga ni senator wa Siaya, anaomba Mheshimiwa Ruto akuja renovate jela iliyojengwa na wazungu, kitu chenye ambacho yeye kama senator kazi yake ni oversight the governor akaweze kurenovate hiyo jela yenye ambayo anaona iko mbaya. Si aitishe vitu kubwa kubwa kama aitishe kama SGR, aitishe vitu kubwa kubwa kama affordable houses huko Siaya kuliko aitishe vitu ndogo ndogo. Kwa hivyo Mheshimiwa Oburu Odinga, hii kitu sijui inakulemea. Juzi umeenda kwa kanisa ukatoa milioni 5. Hizo milioni 5 zingetosha uende ufanyie nini renovation jela. Mwingine ni Kalonzo. Kalonzo unajua alijenga jela huko kwao nyumbani. Hiyo ndio kitu kubwa alichofanya wakati alikuwa naibu wa rais, alijenga jela. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Mheshimiwa Oburu Odinga kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa, akiwa na uwezo wa kukutana na rais jinsi ambavyo wanavyoendelea kupangana. Na wacha nimwambie kutoka hapa Bunge la Mwananchi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtu mwenye ambaye alikuwa anasema ukweli. Ile kitu ilikuwa inamlemea kidogo tu ni kuingia kwa serikali, na kuingia kwa serikali si mbaya. Alisema kwamba watu wa ODM watakuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto mpaka 2027. 2027 ikifika mwezi wa 5 bado tupate kwamba kuna wana ODM bado wako katika chama cha UDA na kusema kwamba tuliache huko ndani, hao tutawapiga viboko tuwatoe kule, kwa sababu 2027 tunafaa kujua kama tutakuwa na candidate 2027 mwenye atakuwa katika chama cha ODM, jinsi ambavyo Raila alivyosema. Tunakubaliana na kauli ya Ruto kwamba walianzisha chama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huo ukioa bibi, bibi akuja abebe nguo zako, abebe na zingine, abebe vitu zako, hadi ile sanduku mlinoa ya kuweka nguo aende. Baada ya miaka kadhaa umeoa, watoto wamekuwa wakubwa, arudi aseme tulianza na wewe tukajenga hii na hii. Huyo utamtambua ama utamwambia we toka kwenda kabisa. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto alitokanga chama cha ODM. Wakati alitoka, imeisha miaka kadhaa, anataka kurudi. Kurudi kwake amerudi, lakini kuna tofauti imeweza kuonekana baina ya wale wenye ambao wako hapa, akina Babu Owino, akina Sifuna, wanasema kwamba wao ni ODMB na kuna ODMA. ODMA ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Oburu Odinga na ODMB inaongozwa na Mheshimiwa Sifuna. Kwa hivyo cha muhimu kwanza kabisa ni kutafuta amani. Amani ndio kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu ukiangalia tumekuwa na shida mingi baada ya uchaguzi. Watu wanakufa, watu wanapigwa marisasi kwa sababu wanataka uongozi ambao uko sawa. Kulingana na venye ambavyo nimejaribu kuangalia mambo, tumekuwa tukienda maandamano sana. Shida sio Raila Odinga, shida sio Ruto, shida sio Matiang'i, shida sio Ruto ama Gachagua. Shida yetu yenye ambayo tuko nayo katika taifa la Kenya, kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa, nasema hivi.
Ni ubinafsi yenye ambayo viongozi wetu wako nayo, kwa sababu kiongozi anajua akichaguliwa kama mbunge, akiingia pale kwa ofisi atanyakua mali, ataibia Wakenya, atawadanganya, akiwaletea basari zenye ambazo ni hiyo ni sheria kwamba mtu lazima apewe basari. Basari, kupewa basari sio favor umefanyiwa, jinsi ambavyo naona wabunge wengine wanafanya ama women rep wengine wanafanya na kuambia watu kwamba tutawapea basari. Basari ni jukumu la serikali kupea yule mzazi mwenye na ambaye anahitaji. Kwa hivyo kitu mimi naweza sema ni ya kwamba tunaelekea uchaguzi wa 2027, tukaweze kudumisha amani na Mungu.